KASI Media. Wow.
Comment nyingi, watu wanatamani kuona ukiwa na collaboration.
Wewe ndugu yangu, amtupi hela, wanafanyisha kila kitu.
Eh.
Kings yenyewe haipokei kwa nini mchomo. Hela.
Sawa. Bwana, watu wanatamani kuona collaboration yako pamoja na Alikiba. Inakuja lini?
Collab yangu mimi nani?
Yeah.
Nitafanya.
Kwa sababu tumetegemea kuona wasanii mbalimbali wakiwa katika record label lazima wafanye collaboration na mabosi zao. Tukiamini hivyo tumeona kasoro wewe K na nini?
Kasoro mimi. Ndio utofauti uwepo hapo na wao wanatokea na nini, hiyo swali hilo ndio nzuri, lakini kwa collab zipo zitafanya muda hujafika, muda ukifika tutafanya collab.
Sawa. Lakini K2GA, tuzungumzie kwenye utaratibu wako kutoa ngoma.
Yaani kuna kitu ambacho kikubwa ambacho kuna watu wanatafutiwa kazi na baba zao, afu kuna wengine wanatafutaga kazi ili kuwalisha baba zao.
Kuna watu wanajua ugali na baba zao kwamba wanaisha collaboration.
Yaani wewe umekuwa mkubwa, umesomeshwa na baba yako, umeweza mpaka kazi pia unatafutiwa. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Ila K2GA ya kwa tofauti sana.
Okay.
Mimi natafuta baadaye mtaona tu collab inshallah.
Sawa.
Yeah.
K2GA kipenzi cha matajiri. Kuna mtu aliniambia story hiyo, mabosi wengi Waarabu Waarabu wanampenda sana K2GA Kariakoo kule. Nikasema why unafikiri umekuwa kipenzi cha matajiri?
Alikuwa kuna tajiri alipenda mimi mwanangu.
Of course unasikia story kwamba bwana, ukizungumzia matajiri wa Kariakoo wanakubali sana K2GA.
Hiyo kusikia wewe, lakini ni swala zuri pia matajiri kukupenda au kukukubali. Swala zuri.
Okay, sawa, nice. Utoaji wa ngoma bado ni kilio kwa mashabiki zako. Wanasema bado external yako ina vitu vingi sana ambavyo vya kuprovide kwa wao, wape chakula cha mziki, chakula cha masikio.
Yeah.
Lakini K2GA anatoa ngoma hivi kama vitamu, ni bonge goma, favorite song kwangu mimi katika ngoma zako zote.
Yeah.
Huoni kama kuna ile ladha watu wanaisubiri kutoka kwako, especially kwenye upande wa kumsifia mwanamke, wanasema uko vizuri bwana, kama hawataki vile?
Sababu kwa tupo kwenye mziki, lazima mziki ujue nini unataka na mnafanya hivyo ambavyo vinavyotakiwa. Lakini kikubwa sisi kuahidi tena kwa ile swala nitafanya hivi hivi ni 1 2 3, hapana. Nakuja tu kitofauti, kwa kuna mengi sana yanakuja. Kwa upande wangu mimi siwezi kuzungumza tena kuahidi au kwa promise 1 2 3, sababu nilisha promise kuna kitu nikafeli. Kwa sisi tena kwa promise hizo. Lakini kuna vitu vikubwa sana vinakuja kuanzia sasa hivi hapa. Yes.
Okay, sawa. K2GA, tuzungumzie hapa. Kumekuwa kuna uvumilivu katika masuala ya kutoa muziki na nini. K2GA anahesabika kama msanii ambaye mwenye subira sana hapa kwenye record label zote Tanzania. Unafikiri kwa nini vijana wenzako wengi wanakosaga subira kwenye record label, wanakosa mafanikio ambayo K2GA sasa hivi anayo? Kuzungumzia Kings Music, ukimzungumzia K2GA ana ukubwa na nafasi yake. Unashauri ni vijana ambao hawana subira katika maamuzi katika muziki wao?
Niseme subira ni kitu kikubwa, na wengine wasiokuwa na subira pia inawezekana pia kuna subira waliokuwa nayo ni ndogo, ila wewe unaona kama hawana subira, lakini subira wakawa wapo nayo, ila wanapambana. Kupambana kwao ndio wanaona kama vile hawana subira, lakini ni upambanaji tu, kuna utofauti, yaani kuna utofauti wa upambanaji. Kwa maana jinsi mimi nilivyo na watu wengine wako tofauti, huo ndio tofauti ambao na watu wengine. Lakini kwenye swala la subira, subira ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana nikizungumzia kitu kikubwa ambacho unaweza ukawa na subira afu ukafeli. Alafu inawezekana pia ukawa huna subira pia ukafaulu. Yes, Mungu ana nyakati zake, kwa kila kitu anachokipanga ndio kipo sahihi sana kwa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Ungekuwa unamiliki record label, kuna wasanii waliotoka kwako alafu wanatamani kurudi kwako, uwapokee, unaweza ukapokea?
Yes. Inawezekana kama wakawa wana sababu, wawe na sababu ya kurudi na vigezo ambavyo vya kurudi. Yaani kwa unarudi sehemu, kama mfano kabla nilikupa chakula ukakataa, ushanifahamu, ukaondoka, inawezekana labda ulikuwa umeshiba muda huo. Pindi hapo unaporudi mimi utakuwa unarudi na njaa. Na mtu akiwa na njaa unamjua, anakuwa na huruma, anaweza akawa na hata uongeaji wake pia. Kwa hiyo utamtazama tu mtu yupoje. Kama unaweza kumsaidia, unaweza kumpa hata kidogo ukamwambia nenda, au ukampa ukamwambia sasa inabidi ukae. Kwa kuna design nyingi sana wewe mtu kumsaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umejifunza nini kupitia wasanii wengi ambao wanahangaika hangaika kwenda huku na huku na huku, lakini still umekaa sehemu moja tunaona mafanikio yako?
Nimejifunza kwa mtaka vingi hukosa vyote. Ukitaka kimoja unaweza kufanikiwa. Hicho ndio nilichojifunza. Kwa maana kama labda kimoja hicho kikishafeli ndio unaweza ukatafuta option nyingine. Lakini kama unahisi hakijafeli kuna matunda mbele, Basi kuwa na subira utawapata.
Sawa. Kuna story ambazo sisi tunazisikia pengine wakina Killy, Cheed nini wakatoka kule walipo, na kama kitokeo nataka kuja nyumbani kwa baba yao Alikiba kama brother ambaye walikukuta na imani kwa muda mrefu na akakuacha, unaweza wakapokea wadogo zako kwa ukubwa wa kimziki na ukubwa wa subira waliokuwa nao pale Kings Music.
Yeah. Inaweza hata pia ulivyoondoka pia nilikuwa nawaombea pia mafanikio yao. Kama ikitokea siku tena nataka kurudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani tu. Yes.
Baba akasema mtoto bwana.
Hapo sasa utaongea na hali sio mimi.
Nimesema kwa kuona kwa mfano Ali, unajua Ali ni mtu fulani hivi yuko low key sana, alafu
Yeah, inawezekana wakapokelewa, inawezekana wasipokelewe kwa jinsi watavyokuja, kama nilivyokuambia mwanzo, jinsi ulivyoondoka na jinsi unavyokuja. Yeah.
Okay. Sawa. Hizi ngoma mpya za Alikiba, Asali na Tile, mimi nikizisikiliza nahisi, lakini I'm not sure. Nahisi pengine kama kuna namna fulani K2GA hivi alihusika husika hata kwenye kumwandikia brother nini,
Hapana, sijaandikiwa wala sijafanya chochote. Ati hajaandikiwa, hajafanya chochote.
hujaandikia chochote.
Kapambana tu mpaka mwisho ilivyokuwa yeye mwenyewe kama mfano.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini Tuga ni miongoni mwa waandishi wakali sana Tanzania. Nafikiri hizo comment tunazipata kwa mashabiki zako na Watanzania.
Sina uandishi huo. Sina uandishi huo kusema kwa bana yeye 1 2 3.
Sio hivi kitu. Hauna uandishi huo?
Sina uandishi huo kusema kwa bana yeye ndio mkali. Wapo wakali sana wanaofanya vizuri na wanaopambana, lakini sina uandishi huo. Lakini kama mtu akiwa ananipongeza, napokea pongezi.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kwa ngoma zako ambazo umetoa kama ile Goma, upepo upepo wa kisulisuli, ukipromote sana nakumbuka, lakini feedback imekuwa kubwa sana na still ngoma ambayo unadaiwa video kama unajua iko kitu, ni ngoma ambayo imetumika sehemu nyingi sana.
Yes. Najua hiyo ndio ngoma ambayo inaniumiza sana kichwa, na nitaifanyia kazi ili kuwafurahisha, kuwafanya mashabiki zangu wawe na furaha pia, wanachokihitaji wakipate.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushawahi kuanza kuja na album baada ya extended playlist kutoka?
Yeah, album ipo. Ipo na nitafanya hivyo muda ukishafika na nitatangaza pia.
Okay. Sawa. Bana, mimi nilistuka, tulienda pale ya Imagex Studio kupiga picha kwa Mwana Lukamba na nini, nikajiuliza K na Lukamba kumbe ni wana since the way back huko inaweza kawa.
Hapana. Kwa sina ushikaji naye, ila sasa hivi ni mshikaji wangu kutokana na kazi ambayo tunaifanya.
Okay.
Yes. Kwa sina ushikaji.
Kuna project ambayo inakuja.
Hamna, sio project ya nyimbo. Nenda pale kama kufanya kazi na kupiga picha. Kwa pale ndo tukaanza kujuana na tukafahamiana hivyo. Kwa hiyo sija kuonana naye sehemu yoyote.
Sawa. Bifu la kimfano, Alikiba hana beef tunavyoamini na tunaaminishwa hivyo. Kimfano akitokea msanii akajenga beef na Ali, au sio? Unaweza kulivaa beef la Ali?
Nategemea hilo bifu wanalitengeneza vipi kwa watu. Na bifu mengine inakuwa ni personal. Na kuna bifu nyingine inakuwa anajumuisha labda kwa wote. Kwa kama itakuwa ni bifu la Ali na nani, mimi nikiingilia inaweza ikaonekana sio kitu kizuri au kitu kizuri, si umeelewa? Siwezi kuwa upande gani, ila inategemea na jinsi gani itavyokuwa hilo bifu linazungumziwa. Yeah.
Okay, sawa, nice. Na maswali machache ya mwisho kwako wewe K. K2GA, tukiangalia nowadays hivi karibuni, K2GA toka unaanza haujawahi kujihusisha na kuhusishwa na mahusiano na mtu yoyote yule Tanzania. Why this yani, why kuna kimya katika mahusiano? Una attitude za Alikiba, Alikiba watu wanasema.
Hapana, nakumbuka mimi mara ya kwanza naanza muziki niliambiwa kitu kimoja ambacho nakizingatia mpaka leo. Kwa kazi yangu ndio ilinifanya wanijue watu. Kazi yangu ndio, muziki wangu ndio unanifanya watu wanitambue, kunijua mimi ndio K2. Kwa hiyo nitapambana tu huku huku ili mradi kwa watu wanijue. Kuna maisha mengine sio lazima kuweka hadharani, kwa sababu mimi naamini kwa mashabiki leo wangeniuliza K2GA, mama yako yuko wapi? Mbona umposti mama yako? K2GA, mzee wako yuko wapi? Wadogo zako, familia yako ipo? Hiyo ndio nahisi ingekuwa ni kitu kizuri sana. Umeelewa? Hao watu ndio ambao wamenileta mimi duniani. Lakini leo ukija kusema kwa K2GA mtaji mpenzi wako, sasa mpenzi wangu wewe wa nini?
Alafu tunamuona shemeji siku nyingine akizingua na kupigia simu moja, Tuga, Shemeji kapita na mwana na range kama ya Alikiba.
Hata shemeji akiwepo kwa hawezi kuzingua hivyo. Yaani hayuko sawa sana.
Kanyoka.
Lazima awe amenyooka. Ndio mtamweka kwenu au mtamjua. Hata mkimjua pia, hata mnaweza kwa unamjua pia hapo kwa hujui kama huyu ndo shemeji wako. Au sio?
Sinaelewa wewe mzee wa Loki baba. Imani za Kirastamani.
Unanisemea.
Ah, na nili si unakuwa loki sana.
Ah, nashukuru sana.
Sawa, nice. So new project na nini kwa mashabiki zako wote, mafans wa Chuga?
Nitatangaza hivi karibuni.
Okay.
Yaani kuanzia leo hii. Yes, nitatangaza na nitasema ngoma gani inatoka, ngoma gani nani.
Okay. La moto hilo.
Acha kwanza mzee afanye mambo yake afu tunakuja.
Okay, sawa. Bwana Chuga, mimi nakushukuru kwa time yako.
Yeah. Bana, shukrani pia nawe bro.
Shukrani.
Okay.